Anataka tujue na kukaa katika kumtumainia, yale faida ama benefits of trusting God. Wale ambao wanatumainia Bwana, wale ambao wanamgoja wanamuona. Bwana apewe sifa. Hey, tunapopitia pitia kabla tuingie katika Biblia zetu, Biblia inasema kwamba watakao mngoja Bwana ama wanaomngoja Bwana, Bwana atawapatia nguvu na mabawa ya kupaa kama tai. Bwana apewe sifa. Watakimbia wala hawatachoka. Haleluya. Bwana apewe sifa. Praise God. Tuingie katika kitabu cha Numbers chapter 25, kitabu cha Hesabu mlango wa 25. Numbers chapter not 25, 23. Hesabu mlango wa 23, na itakuwa vyema tukiwa sote tuko pale. Na ningependa tuingie katika Biblia zetu kila mmoja na tuone jinsi ambavyo makusudi ya Bwana yaliyomo katika maisha na kuendelea. Tashukuru Bwana. Numbers chapter 23 verses 19. Hesabu mlango wa 23 haya ya 19. Kitabu cha Hesabu mlango wa 23. Hesabu 23, 23 haya ya 19. The book of Numbers, one of the book of Moses. One of the books of Moses. Oh, kitabu cha Numbers ama kitabu cha Hesabu mlango wa 23 haya ile ya 19. Tusema ukipata fika pale sema amen. Ukifika sema amen. Mimi nitakusubiri ufike. Kama unafungua Biblia nitakusubiri ufike. Sema amen kama umepata. God is not human that he should lie, not a human being that he should change his mind. Punguza hiyo bass. God is not human that he should lie, not a human being that he should change his mind. Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill? Hallelujah. Bwana apewe sifa. Mungu jinsi alivyo mwaminifu. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hataifidikiza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Mungu ambaye anataka tumtumainie na anasema katika andiko lake ya kwamba sio mwanadamu akaweza kujuta, wala sio mwanadamu aseme asikose kutimiza. Bwana apewe sifa. Ni juu yako na juu yangu tukaweza kumtumainia Bwana Mungu ambaye ametuahidi. Mungu ni mwaminifu, ametuita katika mwito na ahadi zake anazo juu ya maisha yetu. Anahitaji sisi tumtumainie, naye yeye ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Bwana ni mwaminifu. Naweza kukuahidi kitu, ninapofika mahali pa kukupatia mimi mwanadamu, nikakupatia mambo ama baadhi ya mambo yameshindikana kukufikia. Ila Mungu wetu aliye mwaminifu anasema sio mwanadamu. Mungu anatulinganisha, ametulinganishwa na mwanadamu, manake tuko na visababu. Wenda hautaki ama umefikia hiyo siku hauwezi ukaweza kufikia lile hitaji ambalo liliweza kuahidi mtu, lakini Mungu wetu kwa kumwamini yeye ni mwaminifu. Anahitaji ama anatazamia sisi tumwamini. Mwambie jirani yako tumwamini Mungu. Ambia jirani yako kwa sauti nyingine, tumwamini Mungu. Bwana anatazamia na anakusudia tukaweza kumwamini Kwa yale mambo ambayo yametushinda. Kuna yale uwezo, kuna uwezekano ama ile ability ambayo Mungu ametupatia ya kufanya mambo katika maisha hii na chini ya jua. Ila yale mambo ambayo hatuwezi, Bwana anatazamia sisi tukamwamini. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Ambia jirani yako, nitamwamini Mungu. Ametuahidi ya kwamba siye mwanadamu akajuta, siye mwanadamu aseme uongo. Iwapo amesema atatimiza, na iwapo amenena atafilikiza. Bwana apewe sifa. Haleluya. Nitamwamini Mungu. Utamwamini Mungu. Point number one, direct to the point. Point number one ya jinsi ambavyo tunafaa kutumainia Mungu. You should not be disgraced. The importance of trusting God is that we will not be disgraced. Hatutapata aibu. Wale ambao wanatumainia Bwana hawatapata aibu. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe sana. Yeah. So hawatapata aibu katika maisha hii. Inaweza kawia, inaweza chukua muda, lakini Bwana anangojea tumtumainie, anatazamia tumtumainie. Kunayo kipindi na wakati wa utimilifu wa Bwana. Inapofika Bwana anajitukuza. Ametuahidi ya kwamba si mwanadamu pale mwanzo. Bwana apewe sifa. Bwana asifiwe zaidi. Ya, nashukuru Bwana kwa sababu ya jinsi ambavyo ni mwaminifu. Anasema ya kwamba na katika point ya kwamba hatutapata aibu. We will not be disgraced. One of the points ambavyo ama one of the importance of trusting in God is that we will not be disgraced. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, let's go to the book of First Kings. Tutaenda katika Wafalme wa Kwanza tu support ama tuangalie jinsi ambavyo ilivyo First Kings, Wafalme wa Kwanza mlango wa 8. Wafalme wa Kwanza mlango ule ni wa 8. Wafalme wa Kwanza mlango wa 8. First Kings chapter number 8. First Kings chapter number 8. Oh yes. First Kings chapter number 8 from verse 50, from verse 54, 55 and 56. 54, 55 and 56. 54, 55 and 56. First Kings chapter number 8, verse number 54. It's verses number 54, 55 and 56. Na nitasoma. When Solomon had finished all these prayers and supplication to the Lord, he rose from before the altar of the Lord, where he had been kneeling with his hands spreading out towards heaven. 55. He stood and blessed the whole assembly of Israel in a loud voice, saying, Praise be the Lord. 56. Praise be the Lord who has given rest to his people Israel, just as he promised. Not one word has failed of all the good promises he gave through his servant Moses. Kiswahili. Hata ikawa Suleimani alipokwisha kumuomba Bwana maombi hayo na dua hayo yote, akisimama na kuondoka hapo mbele ya madhabahu ya Bwana, hapo alipokuwa amepiga magoti na kuikunjua mkono yake kuelekea mbinguni.
55. Akasimama na akawabariki mkutano wote wa Israeli kwa sauti kuu, akasema, na ahimidiwe Bwana aliyewapa watu wake Israeli kustarehe, vile vile kama yote alivyoahidi, haikukosa kupatikana neno lolote katika ahadi yake njema aliyoahidi kwa mkono wa Musa mtumishi wake. Bwana apewe sifa. Mambo yote na kusudi yote ambayo Bwana ametuhifadhia ama ametuwekea, Bwana atatimiza. Ni mwaminifu. The importance of trusting God is that God is faithful. Mungu ni mwaminifu na anatimiza moja kwa moja kwa wakati wake. Haleluya. Anatimiza kila jambo kwa wakati wake. Ninasema ya kwamba kuna utimilifu, kuna wakati wa utimilifu wa Bwana. Appointed time of God. When it reaches, God glorifies himself. Bwana anajitukuza ndani yako. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kuna kukata tamaa, kuna mambo yanashusha moyo, lakini unapotembea katika wema na kumngoja na kumtumainia Bwana, Bwana anajitukuza. Bwana Yesu apewe sifa. Yale mambo yote Suleimani anasema aliyoahidi hakuna hata moja, namshukuru Bwana ya kwamba aliyoziweka zote. Bwana apewe sifa. Biblia inasema kwamba wakati ulipofika na ulipowadia kwamba Suleimani akaomba na kumaliza na kujua mikono yake mbele za Bwana. Bwana apewe sifa. Aliweza kumshukuru Bwana, manake ile ahadi zote Bwana alivyoziahidi, Bwana alikuja akazitimiza. Bwana apewe sifa. Will not be disgraced. Hautaaibika. Hatutaaibika tukimngoja Bwana. Bwana apewe sifa. Nimekuja kusema nasi ya kwamba hatutaaibika. When we wait upon the Lord, when we trust upon the Lord, some trust upon the chariot, some trust upon the horses, but us we trust upon the Lord. Tunapomtumainia Bwana Mungu wetu, Bwana Yesu apewe sifa, hatutaaibika. Ambia jirani yako, sitaaibika. Hautaaibika wakati hautaondoka katika mapenzi ya Bwana. Manake mojawapo ya mapenzi ya Bwana ni kwamba tumtumainie. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ipo siku ambayo Bwana anajitukuza. Ipo siku ambayo Bwana anakuweka katika nafasi ya kwamba unaweza kukumbuka yale ambayo umeyapita na wewe utamtukuza. Bwana apewe sifa. Kando ya Bwana kujitukuza, na wewe utamtukuza. Manake ameweka chini ya jua kila mmoja na kipindi yake, ili Bwana akaweza kutenda kusudi lake. Bwana Yesu apewe sifa. I will trust upon the Lord. Nitamtumainia Bwana, nitamngoja Bwana, nitakwenda na Bwana ili Bwana akaweza kujitukuza. Bwana apewe sifa. Kuna wanadamu tumetumainia. Kuna mtu nimemwambia unitafutie kazi mahali fulani. Hata yule Yusufu alipokuwa gerezani, aliambia yule ambaye alipokuwa akitoka gerezani akawaacha, akasema kwamba unaenda katika kwa mfalme, utakapofika huko unikumbuke. Believe me, akumkumbuka. Lakini wakati wa utimilifu wa Bwana ilipofika, Yusufu alitoka gerezani. Bwana apewe sifa, na ikuwe sehemu yako katika jina la Yesu. Haleluya.